Kaka Bilimia, State House bans Uhuru's escort staff from chewing muguka. First of all, before I start, yani unaajiriwa State House kukuwa mtu wa kupeleka Uhuru mahali ambapo anatakikana, alafu unakuwa mtu ambaye pia unatumia muguka. That is crazy, bro.
Okay.
Miraa.
Si wangetumia miraa instead of muguka.
So, in short, Our Uhuru's escort wamekuwa wakitumia wamekuwa wakijiweka kama the mirror to Uhuru. So, Uhuru akiingia kwa gari yao anajiangalia kwa kioo kioo, sababu majamaa wanachana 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 wanachana. So kaka, these guys ambao wameajiriwa pale State House kuweza kuescort Uhuru Kenyatta and staff wamewarniwa na wamepigwa a very stern warning ni kwamba hakuna mmoja wao ambaye anafaa kuonekana akichonga muguka.
Naam. Naam.
Sikia Mutahi Kagwe jana akishindwa hata kutamka neno kuchonga, anasema wale majamaa wa kushonga, wale majamaa wa kushonga muguka. Kumbe hao majamaa wamekuwa hapa State House tu. Kumbe muguka is that powerful.
Wanashonga hapo State House.
It is now so evident. It's now evident some things that zimekuwa zikihappen. Kumbe ni hao majamaa wa kufanya Uhuru Kenyatta afike mahali ambapo anafaa kukua na deliver speech zake venye anafaa kukua.
Naam.
Unakumbuka wakati mmoja ambapo alituweka waiting tukingoja speech yake 11 a.m. Kumbe majamaa wa muguka walimwambia it's not 11. It's 11 minutes to 5. These guys wanapewa magari za kuzindikisha Uhuru Kenyatta, our president, to JKIA to catch a very important flight.
Kwa sababu ya handers.
Badala ya majamaa wa muguka kumpeleka JKIA, zao zimeshika, wanajipata wamempeleka Kamiti sababu zao zimeshika.
Zimeshika.
Yaani akili yenu inaonyesha kushikwa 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 kushikwa, kupelekwa ndani kupelekwa. Yaani wanapeleka Uhuru Kamiti badala ya kumpeleka JKIA juu zao zimeshika. Muguka hapa kameshika bwana. Kameshika president bwana. Na imagine wakiwa pale kwa gari kama wanapiga the story na Uhuru, ule majamaa mwenye anaendeshanga hiyo Range Rover ama V8 ya Uhuru pale dere kameshika ameweka kitundu, kitundu ni ile kitu inakuanga hapa kando ya mdomo. Anaambia Uhuru, bwana, Tulikuwa tunaenda wapi?
Inaitwa taksini kwa Kiswahili.
Uhuru anamwambia wacha ujinga, tulikuwa tunaenda Mombasa, nataka kwenda kuserereka huko kwa beach. Ah, baba, pole sana, nilikuwa ndani tunaenda kwa beaches hapa Koinange Street. Yaani dere anafaa afikishe Uhuru ku Mombasa kwa beach, ile Kenyatta Beach. Kumbe amempeleka kwa beaches Kenyatta Koinange Street.
Ya Koinange.
Baba, wacha nikwambie. Alafu unajua mtu wa miraa anakuwa na maindias. Watu wangu wa miraa wa Meru wanaelewa hii kitu. Ukianza kushonga, wewe najua hujasonga miraa mbili.
Sijai.
Ukianza kushonga, kitu inakundanganyanga, wewe ndo mwenye Standard Group. Jina yako ina change from mbili mia inakuwa Orlando. Inakuwa Orlando na hata una land. Unaanza kusemuka, maindia zinakunja. Maindia zinakunja. Unapigia Linda Oriaso. Unaambia unajua nini? Tufanye hivi. Ndio show yetu ishike. Itoe hapo Standard Group mahali iko Mombasa Road. Ipeleke pale Ruaraka. Mahali kuna nini? EABL. Hapo katashika. Hapo hivyo tutakuwa hype, show itapanda juu. Unaona? Yani miraa ni kitu mbaya, Billy. Inafanyanga mtu apatwe na zile hallucinations, my ideas fake.
Very big idea.
So unapata hawa escort wa Uhuru Kenyatta wakiwa pale kwa gari yake wanampea my ideas. Wanaambia unajua nini Uhuru? Wacha nikwambie ukweli, wewe ni president, mimi ni dereva wako.
Niambie.
But without you, you not drive this country. So listen to me. Uhuru amerelax tu. Sijui kama wanamgawiaga.
Anasikia.
Ana relax tu. Jamaa amelala pale anaendesha gari.
Eh.
Anamwambia unajua nini Uhuru?
Mm.
Wacha nikupee siri.
Eh.
Huyu Ruto najua anatangatanga.
Eh.
Anakusumbua.
Eh.
Unajua venye utamruka?
Eh.
Unajua venye utamruka?
Eh.
Kuanzia leo badala ya kufunga badala ya kujifunga belt, jifunge kamba.
Eh. Eh.
Utamruka. Kwani iko nini? Unaona sahi Uhuru?
Eh.
Eh?
Eh.
Sahi usinyoe nywele yako.
Eh. Ah ah.
Akili ni nywele. What you need now ni mbaba peke yake. That is the only thing you need.
Eh.
So usinyoe nywele sababu mbaba atakujaje kwako bila nywele kwa kichwa.
Eh.
Hiyo ni mtu wa miraa na advice Uhuru. Miraa ni mbaya Billy. Ask me why.
Why?
Kuna jamaa amesonga.
Eh.
Hii ni true story.
Eh.
Pale Ruiru.
Akasonga akasonga.
Jamani Mundosi.
Mhm.
Ako na estate yake.
Ehe.
Ile mansion yenye iko na very well gated community.
Naam. Mhm.
So pale kuna kuanga na major gate.
Naam.
Ile gate kubwa ya kumfungulia.
Naam.
Jamaa amekasikiza, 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 siku moja amerudi saa 8 usiku.
Mhm.
Kufika pale kwa gate saa 8 usiku.
Naam.
Anapigia bibi yake na wafanyikazi wote anawaamsha. Nyinyi wote nitawafuta kazi kesho asubuhi.
Kwa nini?
Mnawezaje lala mnaachilia gate inaibiwa? Mnaachilia gate ya community yangu inaibiwa. Wezi wakikuja sasa wanaingia tu straight.
Eh. Eh.
What is this?
Eh.
I will fire you people.
Eh.
Anaamsha bibi yake. Come see this my darling.
Eh.
Hawa mawatchman wameachilia gate ikaibiwa.
Eh.
Kuja uone.
Eh.
Bibi kufika pale.
Eh.
Ni nini hii baby? Nini inaendelea hapa?
Eh.
Ni nini sasa mdosi?
Eh.
Si gate imefunguliwa ndio uingie, si ati imeibiwa. Oh, sikuwa nimeiona. Poleni sana. Poleni sana, sikuwa nimeona. Kuna wakati mmoja wa Meru wawili walitoka Meru kama wanashikisha miraa. Ndio ujue miraa ni mbaya.
Eh.
Na watu wenye wanasafiri wasafirisha Uhuru wanafaa wachunge sana.
Eh. Eh.
Majamaa wametoka Meru vizuri na gari yao. Kufika pale maeneo ya Embu wakapata road accident imefanyika kando ya barabara.
Mm.
Wao ni watazamaji tu.
Witness.
So wakasimamisha gari yao pale kando ya barabara.
Naam.
Alafu pale watu walikuwa wamejaa, umati wa watu, maafisa wa polisi wanajaribu kuokoa majeruhi nini. So wakasimama pale, walikuwa wanasikiza. After kuwitness ajali ikaisha, wakaingia kwa gari yao, wakaendelea safari yao kuingia Nairobi.
Mm.
Kufika pale Ruiru kuna roadblock pale Juja.
Eh. Eh.
Kufika pale wanasimamishwa na mapolisi wote na vile ving'ora vya polisi wanaosimamishwa, wanawaambia weka gari kando, wewe weka gari kando.
Eh.
Wanashangaa nini mbaya bwana. Majamaa kusimama kando ya barabara, kushuka gari, kuangalia vizuri, kumbe walitokanga huko Embu na Land Rover ya polisi.
Eh.
Wakaacha gari yao. So walikuwa wamesimamishwa kwamba